Muslim University of Morogoro Student Organization, MUMSO. I, Salum Pendara Salum, do solemnly affirm that I will administer justice with respect to person. I shall preserve and protect the Constitution and bylaws and do equal rights to all students in Muslim University of Morogoro. I will faithfully and impartially discharge and perform all the duties upon me as a Prime Minister under Constitution and bylaws of Muslim University of Morogoro Student Organization, MUMSO. May Allah bless me. Tumeapa na huu ni mkataba, na mikataba yote tumeona au kila kitu ambacho kinafanyika kinakuwa kinafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, na ndivyo tumeona toka jana na leo pia. Hutuba ya leo imekumbushia hilo jambo. Maisha yetu yote yanalenga katika maumbile. Uongozi sio sehemu ya kukaa kurelax. Uongozi ni dhima, ni kuhudumia watu. Amesema hapa katibu mkuu kiongozi, tupo watu almost 35 tuseme, lakini angalia majority ya watu chuoni. Kuna majukumu mengi nitakiwa tuyafanye, kwa hiyo tukafanye kazi. Jambo ambalo ningependa kupitia haraka haraka, kuna watu aidha wanaweza kawa wana ujuzi wa uongozi kupita wenzetu. Sasa cha kuzingatia jamani, tumeingia sisi ni kama timu, lazima tufanye kazi zetu kitimu zaidi ili ushindi upatikane, ili malengo ambayo tumeyatarget tuyapate. Na viongozi tumetarget kwenye hii serikali, mtu ameingia kwenye hii serikali, basi akitoka awe ni kiongozi, awe na uwezo wa kwenda kusimama kule aseme mambo. Sasa hilo linaanzaje? Kwanza the way utakavyokuwa unazungumza, utambulisho wako tu ni jambo. Zekawa mtu hapa anashindwa kujitambulisha, anasimama haelewi, sio nianze salamu, sio nianze kwanza niwashukuru au huku ndo nije nishukuru Mheshimiwa Rais hivi na hivi, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo tuvizingatie sana. Wewe ushakuwa kiongozi, watu wengi wanakuangalia. Kwa hilo tulizingatie. Jambo la pili, proficiency ya kazi zetu ambazo tutakuwa tunafanya ama mwingiliano wa kazi pia inakuwa ni jambo. Kwa hiyo nadhani mafaili yapo ya kazi, majukumu, kila wizara ina majukumu yake. Kuna kazi za kufanya collectively na kuna kazi za kufanya individual ama kila wizara separate. Sasa faili zipo, kila wizara itapatiwa, itaangalia miongozo ya majukumu yake, namna ya kufanya kazi ili tuweze kulifanya hilo. Na cha kuzingatia katika ufanyaji wetu wa kazi, ushirikiano ni muhimu sana. Ushirikiano ni muhimu sana. Wizara ya Wanawake kiongozwa na dada yangu Mustakima pamoja na jopo lake, idara ya ulinzi Mheshimiwa Faston pamoja na jopo lake, na pia Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni wizara ambazo zinatakiwa ziende perpendicular. Why? Because vitu vingi hapa ambavyo vinatokea lazima hizi zishirikishane, lazima watu wafanye kazi kwa pamoja ili vitu ambavyo mnavitarget vionekane. Inawezekana kuna jambo anafanya Wizara ya Wanawake, mambo mengi yanalenga usalama, mambo mengi yanalenga usalama kwa ajili ya wanawake. Na kuna wizara nyingine ni sijakumbuka kuitaja, Wizara ya Nidhamu. He, kazi ipo. Kwa hiyo jamani, yani hadi sasa hivi sidhani kama kuna mtu bado hajajua nature ya hii serikali, jambo ambalo wanataka kwenda kulifanya. Time for implementation. Implementation zipi? Umeona? Kwa hiyo jamani, kila wizara wakae waangalie hivyo vitu vya kuzingatia. Cha mwisho amesema pia katibu mkuu kiongozi kwamba wewe sio kwamba umekuwa rais basi ndio unaona hii nafasi itanifanya mimi nijulikane. Usipofanya kazi hautaonekana. Mimi waziri mkuu nisipofanya kazi, yani sitaonekana. Na nature ilivyo, wewe ukifanya kazi, hata kama upo position ndogo, ukifanya kazi ndipo utajulikana. Yaani bwana, kuna kiongozi huyu Yani mimi sijui hata ni wizara gani, lakini yani anafanya kazi vizuri, yani kila kona anatusaidia sisi watu wake, lakini siwaoni huko kina waziri mkuu, si hata hatuwajui hivi na umeona. Kwa hiyo ukifanya kazi nature inakutambua. Kwa hiyo jamani, tukachape kazi, tusianze kudai vitu ambavyo yani hata havina msingi wa kufanya kazi. Tumeomba hizi nafasi tukawasaidie wenzetu. Mheshimiwa Rais amekuwa akinisisitiza sana, bwana Mpendaraha, hizi nafasi tumezitaka, tukafanye kazi. Yaani uongozi lazima uwe na mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo ni hayo machache, lakini cha kuzingatia sasa hivi tunaenda likizo, tunaenda kwanza mitihani then tunaenda likizo. Tupo field, sisi ni viongozi na alhamdulillah kuna group ambayo linaunganisha serikali kuu. Sisi jamani ndio serikali kuu. Kama tunajua kuna mihimili mikuu mitatu ya nchi. Kuna serikali au executive ambao kwa ngazi ya chuo kama sisi hapa inaundwa na president, vice president, prime minister, ministries, deputy ministry na minister secretaries. Then kuna judicial bodies. Nadhani itakuja kuundwa pia kwa wao ambao watakuwa bungeni, lazima hiyo pia ipatikane, mahakama. Then kuna bunge pia, venye wetu huwa ni hii. Kwa hiyo hizo ni organi kuu tatu ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo sisi tuna group kwa ambao hawajajiunga, nadhani ni watu wachache, Abdul Razak hapa na kina Abdul Karim nadhani ndio bado sijawaunga. Kwa hiyo task ambayo inatolewa kila wizara, raundi hatutaki bana watu wengi wao wanaelezea matatizo. Anakuja wizara, anakuja waziri, anakuelezea wangu kuna shida hii hii na hii. Raundi tunataka tunaandaa pepa kila wizara, bwana kuna shida hii na hii na hii na hii, na strategy measures za kusolve ni hii na hii na hii na hii, alafu then unaleta. Kwa hiyo siku watu labda mnakuja kutaka kuomba bajeti, vitu tayari vipo kwenye documented. Amesema pale mkurugenzi kwamba a government is a paper. Kwa hiyo kila kitu lazima kiandikwe. Kwa hiyo tupo huko, lazima tuwasiliane, kila idara, kila wizara wawasiliane vizuri. Bana, chuoni pale kuna changamoto hii na hii na hii, katika wizara yetu labda ya mambo ya nje kuna changamoto hii na hii na hii, tunaisovuje? Moja, njia hii hapa; mbili, njia hii hapa; tatu, njia hii hapa. Then tukifika saa muda wa kuimplement, ndio hivyo vitu ambavyo tutakuwa tunavifanya. Sio tunasema time for implementation alafu hatuna vitu vya kuimplement, itakuwa bado hatujawa viongozi makini. Kingine pia cha ajabu, kuna viongozi pia bado hawajuani hadi sasa hivi wametambulishana hapa, lakini toka publications zimetoka kama kuna baraza la mawaziri limechaguliwa, lakini kuna watu hawajuani, ni shida. Kama vitu vidogo kama hivyo kufuatilia na kwa mtihani. Kwa hiyo ujue pia lazima ukae katika mkao ulio sawa.
Lazima tutambue kabla tujadai haki yetu, lazima tutambue tuna wajibu gani sisi kama mawaziri ama nyie kama mawaziri, takiwa nini mkifanya, ndipo mtapokuja kudai haki. Cha kwanza, wewe kama waziri ambaye umechaguliwa na umeteuliwa na umeapishwa leo, na hili ni agizo Mheshimiwa Waziri nakupa, kaa nao vizuri mawaziri wako, waishi kama mawaziri, lakini pia waishi kama viongozi wa chuo. Watofautishe uongozi wa O-level, watofautishe uongozi wa advanced, sasa hivi ni uongozi wa chuo. Watu watulie, smartness. Tukizungumzia smartness tunazungumzia masuala ya closes, mindset yetu, akili zetu lazima ziwe smart katika kutatua machangamoto za watu, lakini pia sisi wenyewe tupendane. Lengo la kutoa utambulisho wa awali, watu wasimame na wajitambulishe, sio lengo la kufanya show off, hapana. Lengo kubwa huku muwaone wa huku na wa huku muwaone wa huku, kesho na kesho kutwa likitokea tatizo, kwa mfano labda sekta ya wanawake limetokea tatizo labda nje ya chuo, kuna waziri wa michezo yuko pale, alafu wewe waziri wa wanawake ukapigiwa simu na raia tu, waziri wa michezo yuko pale, tatizo limetokea, akakupigia simu raia tu, ukija pale ukimkuta waziri wa michezo amesimama naye anashangaa lile tatizo, alafu limemkuta raia wako, mwambie waziri mkuu, huyo tutakaa tutamwangalia, tutamwona huyo hatufai, kwa nini anafanya vitu kama hivi? Wakati sisi tumesema watu mshirikiane, mfanye kazi kama siafu. Na siafu mimi nafikiri kila mtu anajua, siafu akigairi mmoja kwenda, hakuna mtu anayeenda. Lakini ndugu viongozi, napenda kutoa nasaha nyingine. Mawaziri baadhi ambao wakati wanajitambulisha Walisema watu kupendana. Natia mkazo kama Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu tupendane jamani. Tukipendana sisi viongozi au raia wetu ambao tunaongoza, hakuna ambaye atatupa shida sisi kumuongoza. Lakini kama tutakuwa na sisi na mvunjiko ndani ya serikali yetu ya wanafunzi, hata wanafunzi ambao sisi tunawaongoza watakuwa ni rahisi kupenyeza chuki zao kwa baadhi ya viongozi na kuvunja serikali yetu. Lazima tuondoe zile tofauti ambazo watu wanazo binafsi, na lazima uheshimu yale mamlaka ambayo yanayo mwenzako. Unahitaji kuingilia sekta ya mtu, consult naye, zungumza naye, kaeni naye chini, bwana, kuna kitu fulani nimeona kwenye sekta ya mazingira, I wish kama tungefanya hivi, hii sekta itaenda mbele, tufanye hivi hivi. Lakini sio unatoka tu kwa sababu wewe ni waziri wa sekta fulani na tumeapa, unaenda kufanya kitu mwenyewe alafu hujamshirikisha na waziri wa sekta husika, inakuwa kidogo kama umeingilia majukumu ambayo kiukweli hayapendezi. Kiubinadamu sisi tunapenda watu kuheshimiana. Kwa hiyo hilo lazima tulizingatie. Lakini pia, na hili ni agizo pia, Mheshimiwa Waziri, naomba uliandike. Watu wanatakiwa wawajibike, mawaziri lazima wawajibike ipasavyo. Yaani ukipata nafasi ya kuwa waziri, sisi hatujakupa nafasi ili ukajionyeshe kwa watu ama raia wakuone kwamba mimi ni waziri wa aina fulani, napita hapa hata sasa nimevaa beji yangu, nimekula suti, unapita tu kwenye corridor, kazi ambazo unapewa ufanyi, inakuwa ni kidogo unatudhalilisha sisi serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, once na alafu pia baraza lako la mawaziri kaa nalo chini mara kwa mara. Hiki kisiwe kikao cha mwisho. Huenda sisi na mimi na Mheshimiwa Rais ikawa labda ndo kikao ambacho kitatukutanisha kwa wakati huu, inaweza tusipate kikao kingine, lakini wewe hawa una haki ya kuitisha nao kikao mara kwa mara. Ukiona kuna changamoto unahitaji kuzisolve za haraka, usiwe na hofu kwenye hilo, waite, na kama kuna shida kutuambia sisi, kuna kitu kinahitajika kutia nguvu, tuambie kwamba tunahitaji kitu fulani tufanye na mawaziri fulani, tufanye kikao, tunahitaji nguvu fulani, sisi tutasupport. Lengo kubwa mwaka huu tunasema tunaenda kutekeleza yale ambayo tumeyasema katika sera yetu, si ndio hivyo jamani? Lazima sisi viongozi tuwe na self evaluation, lazima tujitathmini wenyewe binafsi. Tunapeana homework tunaporudi nyumbani, kakae hata ukajiangalia kwenye kioo, jitazame, mimi na strengths gani, lakini pia mimi nina udhaifu gani, kwa ajili ya kuondoa migogoro katika serikali ya wanafunzi na hata wanafunzi. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anajitathmini yeye mwenyewe kwamba mimi nina udhaifu gani na mimi nina strengths gani, nina strengths gani. Ukijitazama katika hayo, hautaingia migogoro katika na mtu yeyote. Na kitu ambacho ni washauri viongozi, hata tunapokoseana, ukitaka kumsamehe mwenzako, basi angalia wewe una makosa gani. Usije ukawa unalaumu kila siku. Kwa mfano labda wanawake wanapolaumu mimi kila mwanaume anamwacha, anakuja kulaumu mimi, wanaume sijui siwapendi, wanaume ni mbwa, lakini hajajitazama yeye ana tatizo gani. Kwa hiyo mwanamke kama huyu hawezi kukaa akajirekebisha, au hawezi akakaa na mwanaume mmoja kwa muda mrefu pasi kujiangalia yeye anakosea sehemu gani. Kwa hiyo sisi wenyewe viongozi lazima tujiangalie, tujitathmini sisi wenyewe, wapi ni strengths zetu na wapi kuna udhaifu wetu, alafu twende tukaufanyie kazi. Mwisho wa siku tukitengeneza serikali ambayo iko vizuri, sisi wenyewe tukitembea tu, Yesu anaona this is school ya viongozi ambayo wanajitambua na wanaelewa nini maana ya uongozi wa chuo.
Kiapo hiki kinaenda kunipunguzia majukumu, maana simu zimeita kweli kweli. Yaani nilikuwa naongea mpaka nahisi kichwa kinauma, kwa sababu vijana wangu walikuwa bado sio recognized, wameteuliwa lakini hatujawapa mamlaka ya kwenda kuwahudumia watu. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana kwa kutimiza jambo hili la kiapo, lakini pia kiapo huwa kikikiukwa kinakuwa laana, sio kwamba kinaishia hapa hapa, kwa sababu umeweka nadhiri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uhakikishe unaishi katika kiapo chako. Niwapongeze sana. Kalamu yangu na kalamu ya Mheshimiwa Makamu wa Rais imewatambueni nyinyi, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu inajua ifoti zenu na bidii zenu katika utendaji wa majukumu na uaminifu wenu. Nyinyi sasa ni viongozi, na niwaambieni hakuna kiongozi mdogo, kwa sababu hapa kuna watu 5,000 chuo hiki, watakuwa wanakuja wanakuletea changamoto mbalimbali, uwasikilize. Sawa, eh? Wasikilize watu, toa huduma zile common core values. Among of them is to provide service.
Kutoa huduma, service, eh? Toa huduma kwa client wetu, kwa wateja wetu. Kwa hiyo tutoe huduma katika kuwapenda, tutumie lugha nzuri za staha pindi mtu anapokuja kutafuta huduma kwetu, sawa? Kwa hiyo nitangulize pointi ya kujituma. Kiongozi unatakiwa ujitume sana. Ujitume kwa maana uwe moja ya dira, yani wewe ndo uwe kipaumbele zaidi, yani wewe unatakiwa ufanye au uende extra mile, yani uende maili kubwa kuliko hawa ambao unawaongoza. Thinking capacity yako iwe kubwa, lakini pia evaluation na michakato yote ya kuchanganua mambo iwe inaenda extra mile. Ujitahidi sana ujitume na kufanya kazi kama timu. Tufanye kazi kama timu. Mimi huwa naongea kama mwalimu by professional, najaribu kutoa tu maarifa. Kwa hiyo tufanye kazi kama timu au team working. Hii itasaidia katika kurahisisha na kutoa huduma kwa wanafunzi wetu. Niwaambieni nafasi zenu hizi si ndogo jamani. TAHLISO sasa hivi wanawatambueni, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, namba za hawa watu pia waunge katika kundi la TAHLISO ili watambulike pia, sawa? Ehe. Kwa hiyo ukiingiza TAHLISO pale, Mama Samia naye yuko pale. Kwa hiyo nyinyi ni watu wakubwa sana, mkafanye kazi kwa weledi, halafu muwe wabunifu. Kitu ambacho nataka nikiseme kwa sasa hivi, tunaenda katika mitihani, baada ya mitihani tunaenda field, alafu tutakuwa katika holiday. I mean, yeah, holiday. Kwa wakati wa holiday ule usisahau majukumu yako. Nataka kila wizara unaenda kuibua challenges, changamoto ambazo unaona zinakabili wizara yako. Ibua changamoto alafu suggest solution. Usisubirie Mheshimiwa Makamu wa Rais au Waziri Mkuu aje akufanyie digestion katika wizara yako. Fika katika wizara yako ya elimu, sema challenges ni 1, 2, 3. Tena ili paper unaandika kabisa pap. Wizara ya elimu ina changamoto 1, 2, 3, 4, 5. Unaziandika. Alafu una suggest na solution ya changamoto hizo. Alafu then siku tunakuja tunaona huyu kaona hili ni changamoto, hili ni changamoto katika kuweka ile budget. Sasa tunajua hii wizara changamoto zake zinataka kiasi gani na inataka ushirikiano kiasi gani kutoka serikali kuu. Sawa jamani, eh? Kwa wote mtafanya hivyo. Mawaziri wangu, si mtafanya eh? Ehe, nimesema moja ya taski ambayo nakupeni sasa hivi, nenda ukaibue challenges ambazo zinaiface ministry yako, yani wizara yako. Ziibue hizo changamoto wewe na wizara yako. Maana kuna waziri, kuna naibu waziri, alafu kuna katibu. Jamani, haya, wizara ya afya ina changamoto gani? Wizara ya ulinzi ina changamoto gani? Haya, mna suggest na solution. Michezo kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo itatusaidia kuona ni vipi tunaweza kwenda kutatua matatizo kirahisi. Kwa sababu ukienda ukakaa hivi huwezi ukatambua majukumu yako. Lakini pia nataka niwaahidi kwamba soon tukirudi, soon nitatafuta mwalimu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, tutakaa kama hivi, alafu tutapigwa brush ya masuala ya leadership. Kwa hiyo hilo la kufanya kazi kama timu nimelisema. Kwa mfano leo tulikuwa na event ya kielimu. Ile ilikuwa ni ya kielimu kwa sababu profesa alikuja, alikuwa anazungumzia masuala ya kielimu, mitihani, lakini alikuwa ana wageni ambao wanazungumza masuala ya ujasiriamali. Sasa pale imeonekana mimi nahangaika, waziri mkuu na nini. Sasa matukio kama yale mimi nawasihi wizara zote tunashiriki, sawa eh? Tushiriki. Kama ni kuleta viti, kama ni kusimamia mipango ya viti, kama ni kufanya nini, huyu anaandaa ratiba, huyu, unaona, sio tunamwachia dini na rais pale anahangaika, hiyo haileti ile sura nzuri ya leadership eh? Kwa hiyo nakupeni muishi nayo, sawa? Mtakuwa uongozi wa mfano kama mtafanya kazi as a team. Makamu wa Rais kasema tufanye kama siafu, yani siafu wanakuwa na umoja sana, ukimgusa mmoja wote wanakushambulia, wanakupanda katika mwili wako. Kwa hiyo tufanye hivyo. Tufanye hivyo, italeta taswira nzuri zaidi katika uongozi wetu.
Lakini kiongozi uwe role models, uwe kiigizo chema. Role model ni kiigizo chema, kiigizo kizuri. Mzee Ruksa alisema uwe hadithi nzuri, right? Kwa uwe hadithi nzuri. Uwe hadithi nzuri kwa maana gani? Kiongozi kwanza unatakiwe uwe na good appearance. Najua hatuna maisha makubwa, lakini ujitahidi uvae vizuri kama kiongozi, upendeze. Mavazi yako ni machache kama yangu hivyo, unapiga pasi na nini, unakuwa smart. Inaku identify na inakupa heshima kama kiongozi. Lakini pia kiongozi uwe na lugha nzuri. Kuna watu tunahudumia watu hapa hawana hizo ethics za kiuongozi. Anakuja amevurugwa na maisha, yani ana provoke maneno mengi, unamplease down, unamwambia relax. Sawa sawa? Relax, then unampa ABC za kusolve tatizo lake. Ndio nafasi ambazo tumeziomba. Kwa hiyo ndugu zangu, tusio watu wa kupaniki na kupandisha moral na kuwa na emotional disturbance. Tuwe katika normal impulses katika kuwahudumia watu. Kiongozi, mtu amekuja anataka huduma, amerise na wewe umerise. Be patient my friend, right? Uwe wa kawaida, we relax. Kama linawezekana kwako unamsaidia, kama haliwezekani then linaweza likashift kwenda step nyingine. Sawa sawa? Kwa natamani niongee mambo mengi sana na nyinyi, lakini sasa wakati unazidi kututupa mkono, lakini tufanye kazi kwa kujitoa. Kwanza kabisa napenda kuishukuru sana Wizara ya Habari. Hawa mabwana wameanza kufanya kazi na sisi since before the day of inauguration. Yaani hata kabla ya siku ya uapisho wamekuwa wakiniunga mkono sana. Simameni bwana niwaone vizuri vijana wangu. Haya, kaeni. Kwa hiyo na nyinyi pia mna kila sababu ya kufanya kazi katika ukubwa wa namna yake kama wanavyofanya Wizara ya Habari. Wizara ya Habari hawa, alafu ili tuonekane tunafanya kazi, lazima matukio yetu yawe public, alafu tuende viral. Napozungumzia viral manake lazima tuwe katika digital platform. Sasa nikisema lugha hizo naeleweka? Tuende katika digital platform. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitakuwa pia utufungulie mpaka Instagram account ili tukitangaze chuo. Sawa sawa? Fungua Instagram account ya kwetu, tutakuwa viral, kila kitu tutakuwa tunakiweka public. Sawa sawa? Kwamba waziri wa miundombinu ameenda kukagua miradi ya mabweni kule, kuangalia situation imekaaje, na watu wa habari watakuwa naye, wanamfuata kwa nyuma kwa makamera namna hii, anafanya interview na wanafunzi wanaokaa hostels, anawauliza vipi, hapa kuna maji, hapa kuna nini, hapa kuna nini. Ndio namna ya kuibua changamoto. Tuko pamoja? Kwa tukienda hivyo tutaonekana ni watu ambao tumekuja na new approach ya leadership. Tusiende tu yani kama watu ambao yani sisi tumepigwa ganzi gani. We have to be creative, yani tuwe wabunifu katika utendaji wa kazi zetu. Sawa sawa? Ubunifu ni kitu kikubwa sana. Kwa mfano watu wa mazingira, yani tuna jukumu kubwa kweli kweli. Yani mpaka na wahurumia afya na mazingira. Afu leo hata katika kiapo siwaoni. Siwaoni. Akina Muhammad with no information. Kulikuwa na information. Tuna taski kubwa sana ya kwenda kufanya hiki chuo chetu cha Kiislamu Morogoro. Tuna changamoto kubwa kweli yani katika masuala ya mazingira. Si rafiki ndugu zangu. Yani ukiangalia kwa mfano zile barabara zile entrance zile huwa zinanitia maumivu sana. Yani tunakuwa very low. Kwa hiyo tukiwa na watu kama wale, watu hao wa mazingira watatuambia jamani, kuna sehemu fulani ikae hivi, tu design hivi ili tukae katika structure nzuri. Sawa sawa? Kwa hiyo ndugu zangu, lakini pia kikubwa sana tukumbuke kwamba Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro ni chuo ambacho kinaendeshwa na regulations za Quran and Sunna. Right? Quran and Kwa hiyo tuishi katika misingi ya Qurani na Sunna, sawa eh? Waziri wa nidhamu, una taski kubwa sana ya kuhakikisha Watu wanakuwa katika njia nzuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini approach ambazo nataka uzitumie, utumie approach za kisomi. Unanielewa Mheshimiwa Waziri? Utumie approach za kisomi. Enzi za kutandika watu mafimbo, za kukimbiza watu zishapitwa na muda wake. Sawa sawa? Watu uwalinganie, wewe unajua Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'an na Sunna. Wape watu madini yale ambayo mtu akikaa na kusikiliza. Yaani wewe kama waziri, watu wasikukimbie. Waziri wa maadili yule anakuja, wanaanza kukimbia. Make them to be your friend, right? Wawe marafiki zako wale. Kwa hiyo kufanya hivyo, hata Mwenyezi Mungu siku hiyo ya mwisho atakuuliza ulipewa maadili shekhe, tena chuo kikuu cha Waislamu Morogoro. Ulisema nini? Wala hata kauli zako. Kauli zako ni kwa kutandika watu fimbo. Walinganie watu kwa kuwapa elimu. Watu wapewe elimu kwamba unachokifanya. Madam Bahati, nakuheshimu sana dada yangu na nakupenda kweli kweli. Nakushukuru tena kuwepo katika hii, asante sana. Kwa hiyo upande wa mabinti kule wasikuone kama polisi, wakuone kama rafiki, sawa? Uwaambie jamani, we binti, hii stara uliovaa haijakamilika. Tena katika good approach atakuelewa. Ila we dada, we dada, njoo njoo. That is not a good approach, right? Tumia tekniki za kisomi za kuapproach. Sasa ikishindikana zile approach za kisomi, sasa tunaenda in paper, right? Unanielewa bwana? Na mtu wa maadili unanielewa? Tutumie, tuwalinganie watu katika approach za kisomi. Lakini hiyo ikishindikana, basi tutaanza consultation zile za kutumia paper. Sawa? Haiwezekani mtu amevaa ile kofia imekaa hivi, umemwambia day 1 hatutaki hii kofia, then day 2 hatutaki hii kofia, day 3 anakuja. Au si makusudi jamani? Mtu wa hivyo kweli si anatuonea? Baada ya hapo tunachukua action. Sawa sawa? Kwa hiyo nawaamini sana na natumaini tutashirikiana. Alafu pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia utakuwa unaweza ukawapa pia ratiba za kwamba leo siku fulani MUMSO atahudumia fulani, ili na wao wawe na experience kubwa ya kukutana na changamoto. Sawa sawa? Lakini Wizara ya Fedha msikosekane sana pale ofisini. Sawa? Watu wa fedha. Watu wa fedha, kama waziri wa fedha hayupo, naibu akae. Kama si naibu, katibu akae. Sawa sawa? Alafu mfanye bidii ya kujifunza kuhusiana na masuala ya mekanizmu ya pesa hizi. How to sign zile ada, booms, na how to consult the leadership of treasury. Sawa sawa? Ile treasury ya chuo nitakuwa tuijue in and out. Sawa sawa? Afu unapofika pale be as a leader, right? Unafika pale kuwa kama kiongozi. Bwana, mimi ni fulani, nimekuja, kuna jambo nimekuja kufuatilia bwana, linatakiwa limekaaje namna gani? Alright? Mimi nataka watu waende katika approach nzuri. Na hata niwaambieni katika uongozi wa chuo wana matumaini makubwa na nyinyi. Wanajua tunaenda kufanya mambo makubwa, na ndio maana sisi tumekuja na falsafa ya kwamba this is a time for implementation. Sawa sawa? Kwa hiyo lastly, nawaombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu. Nawaombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu awape kifua chenye subira nyingi. Sawa? Na mimi nitakuwa kipaumbele kwenu na nitawapeni ushirikiano at the maximum. Sawa sawa? Kwa hiyo hamtakuwa inferior, hamtajisikia unyonge hata siku moja. Mimi nitakuwa na nyinyi bega kwa bega. Sawa eh? Kwa hiyo ndugu viongozi, mimi nawapenda sana, nawaamini sana na nategemea mambo makubwa sana kutoka kwenu. Lakini pia tukiita baraza la mawaziri kama hivi, alafu uhai wa taasisi ni vikao eh? Lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hawa watu time hii lazima hatutaki kulaza sana madeni. Sawa bwana? Katika vikao vyao nafikiri pesa inajulikana, si shilingi 10,000. Unachukua mahudhurio yale pap, sisi tutajua tutafanya nini. Sawa? Hilo swala pia tulizingatie.
Kwa sababu tuna fund yetu ya MUMSO ambayo inatusaidia kuoperate mambo yetu. Kwa hiyo hilo halitakuwa na mashaka, lakini zaidi sana muwe wabunifu katika uongozi wetu. Mwenyezi Mungu atusaidie, atusimamie. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.